Ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Sisi kama wanawake wa Chama cha Mapinduzi wilaya yako ya Momba tumeweza kupanda miche 150 ya miti katika shule ya msingi Haisoja. Sababu ni jumuiya pekee inayoweza kubeba jumuiya zingine. Wamama wana mwitikio kuliko jumuiya zingine. Wanawake wa Chama cha Mapinduzi, sisi tunapaswa kuwa mfano wa wanawake wengine kwenye jamii tunakoishi, kule tunakouzia biashara zetu, tunapochinga vitu, tuonyeshe umahiri kwamba sisi ni wanachama cha Mapinduzi kindakindaki. Tuende tutoke huko nje tukisemee Chama cha Mapinduzi. Pekee nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jitihada zake nyingi anazionyesha kwetu, hasa wanamomba, tunapoona vitu vingi vinavyoendelea kuonekana katika wilaya yetu ya Momba. Shule za mfano, kwa mfano tuna shule ya Haisoja, wamama tumezunguka kuliangalia jengo. Yaani natamani hata ningekuwa na uwezo, ingekuwa sio kazi ya Mungu, leo ningerudi nianze darasa la kwanza nisome shule ya msingi ya Haisoja. Wazazi mlio na watoto wa miaka ya leo, hebu watieni moyo wajisikie kusoma hata kwa kupitia mazingira mazuri wanayoyakuta shuleni kwao wanakoenda.
Tuende tukahamasishe viongozi wote huko ulipaji wa ada. Watu walipe ada, ndio uhai wa jumuiya. Tulipe ada, tuchukue kadi, tuazimishe maazimisho haya kwa kuongeza wanachama wapya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha
Ninaamini kabisa sisi wana CCM kama tukiungana wote kwa pamoja, tukaacha tofauti zetu, 2024 tunabeba majimbo yote mawili. Hapa nendeni mkafanye kazi ya UWT. UWT ikiwa imara, chama kitakuwa imara. Baadaye tutapata ushindi wa wabunge wetu wote, madiwani wetu wote, baada, kwa sababu sisi kwenye chama hatutaki kelele. Kelele zinatuzoofisha. Kelele zinatuzoofisha sana. Kama tukiamua kuwa na tukizingatia kwamba tuanze kuvumilia kelele ya mtu mmoja, sisi hatuwezi kukubali. Bora samaki mmoja kwenye tenga akioza, sisi tuseme ameoza wote. Tunamtoa yule mmoja tunamrushia nje.
UWT wana kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba jumuiya ya vijana inalelewa vizuri kwa kuwashauri vizuri. Lakini pia jumuiya ya UWT inahakikisha kwamba chama tunakishauri vizuri kwa malezi mazuri. Vivyo hivyo hata wale wazazi na pia tunawashauri namna gani na namna ya kulea vizuri. Sisi moja. Kwa pamoja na hayo yote tunafanya kwenye chama, lakini pia UWT tuna majukumu ya malezi kwenye jamii. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo ombwe kubwa la mmomonyoko wa maadili kwa watoto wetu. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakina mama tumesahau wajibu wetu kwenye malezi. Ndio maana mara nyingi watoto wetu wakiharibika, anayeanza kulaumiwa ni mama kabla ya baba. Kwa nini? Kwa sababu mkono uleao mwana ni wa mama. Mama analo jukumu kubwa sana la malezi. Mama wa UWT, tuwasaidie mama wenzetu kwenye maeneo yetu kuwalea watoto. Lakini pia sisi tuwe mfano mzuri kwenye jamii. Lazima tuisaidie jamii ile ambayo imekipa Chama cha Mapinduzi mamlaka ya kuunda serikali kwenye malezi kama jumuiya ya UWT. Sisi moja. Tukiwa na jumuiya ya wazazi wana sehemu yao wanatekeleza, lakini sehemu kubwa ya malezi ina jumuiya ya wanawake. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo pia tumeona ombwe kubwa la matendo ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wetu, na mbaya zaidi watoto wa kiume. Leo tukiangalia matukio kwenye mji wetu tu wa Tunduma, matukio ya ulawiti yanasikitisha. Mwaka jana, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulienda kule, ilikuwa Mwakakati. Wale Mwakakati tuko hapa. Kata Mwakakati. Yule mtoto wamemlawiti, wakaenda wakamuua, wakamweka kwenye jumba la shule, darasa lijaisha.
Hawakulizika, wakaweka na juu jiwe. Yaani unaona namna gani watu tulipofikia. Sisi moyo. Lakini sisi sote tunalo jukumu la kuwasaidia.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.